Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe mpenzi mtazamaji, popote unapofuatilia mafundisho yetu ya kanisa la saa 11. Karibu katika somo la jioni ya leo. Jioni ya leo tunaenda kuangalia somo ambalo limebeba ujumbe kichwa watakatifu 144,000 ni sawasawa na Filadelfia. Watakatifu 144,000 ni sawasawa na Filadelfia. Kabla ya mambo yote, naomba tuweze kupata ombi kwa mujibu wa kile kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:1. Basi tuweze kupata ombi. Mungu wetu wa mbinguni na Baba wetu wa mbinguni utupendaye, tunakuja kwako jioni hii tukilitia jina lako. Asante kwa sababu unatupenda na unatupenda upeo, na asante kwa nafasi hii ambayo umetujalia ili kwamba tuendelee kujifunza mambo makuu na kweli za wakati huu kabla ya mlango wa rehema hujafungwa. Tusamehe dhambi zetu na ututakase, utuoshe kwa damu ya Kristo iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Asante kwa mtazamaji anayefuatilia vipindi vya kanisa la saa 11. Endelea kumwandaa moyo wake ili kwamba ujumbe huu uweze kupata nafasi katika moyo wake. Na wote tufanye maamuzi yaliyo bora, kila mmoja wetu aendelee kujichunguza na kujithibitisha kwamba ako katika imani. Mapenzi yako yatimizwe katika yote, tangu mwanzo hadi mwisho. Ni katika Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini. Amina. Basi mtazamaji, fungu la maandiko tunasoma kitabu cha Ibrania 12 kuanzia 22 hadi 24. Hebrews chapter 12 verse 22 tusome mpaka 24. Bali ninyi mmeufikilia mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Hiyo ni Ibrania kuanzia sura yake ni ya 12 aya yake ya 22 hadi 24. Kuna zaidi ya shirika moja. Kuna mashirika zaidi ya moja la nini? Waadventista wa Sabato. Sikiliza hapo vizuri kwamba kuna mashirika zaidi ya moja ya nini? Ya Waadventista wa Sabato, ambalo tunakuja kuangalia kwamba kuna shirika la Mungu na kuna shirika jipya. Kuna shirika la Mungu na kuna shirika jipya. Na hili shirika jipya tunalikuta kutokana na nini? Kile kitabu cha Selected Messages, volume yake ni ya kwanza, ukurasa wake ni wangapi? 204, 205. Baada ya kwamba nguzo za imani ambazo zimeshikilia kazi kwa muda mrefu, na kwamba Mungu kaondolewa kwa sababu gani? Kwa njia gani? Ya upokeaji wa Utatu Mtakatifu. Na hicho ndicho kimepelekea kwamba uwepo wa Mungu haupo tena. Yaani shetani ameingia mahali panani pa uwepo wa Mungu. Basi ikiwa ni hivyo, linakuwa tena sio shirika la Mungu bali ni shirika la nani? Jipya. Na hayo yamethibitishwa kuanzia miaka ile ya nyuma, hasa kilele chake miaka ya 1980, baada ya kukataa maonyo mfululizo, hatimaye walimsulubisha Yesu mara ya pili kwa kupigia kura fundisho la Utatu Mtakatifu. Basi tena zaidi ya hapo halingeendelea kuwa shirika la Mungu bali shirika jipya. Basi ndipo tunakuja kuona ya kwamba kuna mashirika hasa mangapi? Mawili, shirika la Mungu na shirika jipya. Haya, lililojengwa na wanadamu, lililojengwa juu ya mchanga. Hebu tuweze kuangalia unabii kutokana na nini? Na kile ambacho kiliweza kuandikwa na kile ambacho kiliandikwa kusudi kiweze kutuonyesha yale ambayo yatakuja kutokea baadaye. Na haya tunayaangalia katika kitabu cha Ufunuo mstari wa ngapi? Wa 3:12. Yeye ashindaye nitamfanya, yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Hiyo ni Ufunuo 3:12. Na maneno haya yanazungumzwa kwa kanisa la Filadelfia, kanisa la sita. Haya, inasema kuhusu Filadelfia kwamba hawa Filadelfia wana jina la Baba limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Pia wana hatima yao imeandikwa katika vipaji vya nyuso zao, mahali ambapo wamefika kwenye kanisa la wazaliwa wa kwanza ambalo ni Yerusalemu mpya. Ibrania 12:22 hadi 24. Yaani wanamiliki sifa zile zile ambazo zinafanana na yale ama zile sifa tunazoziona kwenye kitabu kile cha Ufunuo pia. Ufunuo ngapi? 14 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Yaani pia wanapokea taji na wanaangaziwa kuzishikilia sana mpaka Yesu ajapo. Ufunuo 3:11. Basi Ufunuo 14:1 inasema nini? Ina nini kusema kuhusu watakatifu 144,000? Tuweze kuona uhusiano uliopo kati ya hawa 144,000 na lile kundi ama kile kikundi kipindi cha Filadelfia, Washindi wa kipindi hicho. Kisha nikaona natazama huyo mwana kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la baba yake. Unaona yale yale ambayo tumeyasoma kule kwenye Philadelphia, tunakuja kuyaona kwamba wana jina lake na jina la baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Watakatifu 144,000 wana sifa zinazofanana sana wanaposimama kwenye mlima Sayuni. Mlima Sayuni basi ni nini? Ni Yerusalemu ya mbinguni. Pia ni kanisa la wazaliwa wa kwanza, the first fruits, the church of the first fruits. Bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa wapi? Mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika. Yaani ni watu ambao waliofanya nini? Waliokamilika. Lugha nyingine, hakukuwa na wa ila katika midomo yao. Wakamilifu, walikamilika katika tabia. Kristo alizaliwa ndani yao, kwa lugha nyingine. Hiyo ni Ibrania 12:22 hadi 23. Kanisa jingine linatokea wakati wa Philadelphia. Sasa kipindi cha Philadelphia anasema kwamba wakati ambapo ujumbe wa mlango uliofunguliwa na kufungwa wa patakatifu pa mbinguni unatolewa kwa ulimwengu. Tukisoma Ufunuo 3:7 hadi 9, pia tukisoma 11:19, tazama hapo 3:7 Ufunuo, tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani wasemao kwamba ni Wayahudi na sio. Yaani kuna wale wanaosema kwamba ni Wayahudi, yaani Wayahudi kwamba ni Waisraeli, wanaosema kwamba ni Wayahudi ni Wasabato na nini? Nao sio. Kumbe wanasema lakini sio, bali wanasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Ufunuo 3:9. Kanisa hili jingine linakiri kuwa ni kanisa la kweli la Mungu, Wayahudi wa kiroho. Na Wayahudi wale halisia na kuna wale Wayahudi ambao ni wa kiroho, wa Sabato, wa hizi siku za mwisho. Yaani wanarejelewa kama nini? Kwamba sinagogi la Shetani, wa jina na wa nini? Wa kweli. Kuna wale halisia na wale wa kweli. Ndiposa tuliangalia kwamba kuna mashirika mawili, shirika la Mungu na shirika la uongo linaloongozwa na nani? Na odha mwingine ambaye ni Shetani. Hawa sio Wayahudi hata kidogo. Hili siyo kanisa la Mungu. Wao ni sinagogi la nini? La Shetani. Roho ya unabii inasema nini kuhusu Philadelphia? Ina nini ya kusema kuhusu hili kundi? Watakatifu 144,000 walikuwa wote wametiwa muhuri, they were sealed, na kuunganishwa kikamilifu. Kwenye vipaji vya nyuso zao kulikuwa kumeandikwa Mungu, Yerusalemu mpya na nyota tukufu yenye jina jipya la Yesu. Katika hali yetu ya furaha takatifu, waovu walikasirika na wangekimbilia kwa ukali ili kuweka mikono juu yetu wapate kututupa gerezani. Wakati tungenyoosha mkono katika jina la Bwana, na wangeanguka chini bila msaada. Kisha ikawa kwamba sinagogi la Shetani lilijua kuwa Mungu alikuwa ametupenda sisi ambao tunaweza kuoshana miguu na kuwasalimu ndugu kwa busu takatifu, nao wakaabudu miguuni mwetu. Early Writings ukurasa wake ni wa 15. Yaani hapo tunakuja kuona kwamba watakatifu 144,000 kwa mujibu wa pia hapa roho ya unabii ni kwamba ni Philadelphia, na walitunzwa katika wakati wa taabu, saa ya kujaribiwa. Watakatifu 144,000 wanatunzwa na Mungu.
Na hiyo ulinzi huo, maandalizi ya kipindi hiki, Mungu anapoendelea kuandaa, wanahitaji kuvaa vazi la nani? Haki ya Kristo. Wamvae Kristo, yaani ngao yao, ulinzi wao ni nini? Roho Mtakatifu. Unadhani mtu akiwa amemvaa Kristo kwamba akona ulinzi, amemvaa Kristo kwa njia ya Roho wake, hakuna mwanadamu anayeweza kumdhuru hata kidogo. Hiki ndicho wale ambao ni wajina walijaribu kukifanya, lakini hawakuweza. Sinagogi la Shetani basi, Wayahudi ambao sio wanajiita Waadventista. Maandiko ya Ellen White yanasema nini kuhusu sinagogi la Shetani? Hebu tuendelee kuangalia hapa. Wayahudi wanaosema kuwa wako na hawako, wale wanaokuja na kuabudu mbele ya miguu yako, je, unadhani kwamba wale wanaoabudu mbele ya miguu yako ya watakatifu kwa mujibu wa Ufunuo 3:9 hatimaye wataokolewa? Hapa lazima tuweze kuangalia. Anasema kwamba hapa lazima nitofautiane na wewe. Alikuwa anamjibu kwamba hapa lazima nitofautiane na wewe, kwa maana Mungu alinionyesha kwamba kundi hili lilikuwa ni wale wanaodai kuwa Waadventista ambao walikuwa wameanguka na wamemsulubisha tena mwana wa Mungu kwa nafsi zao wenyewe na kumwaibisha hadharani, na katika saa ya kujaribiwa ambayo bado kuja, ili kuonesha tabia ya kweli ya kila mtu, watajua kwamba wamepotea milele na kuzidiwa na uchungu rohoni. Watainama miguuni pa watakatifu. A Word to the Little Flock, ukurasa wa 12. A Word to the Little Flock, ukurasa wa ngapi? 12. Yaani kuna kipindi ambacho wale wanaojiita Waadventista kwa jina watakuja kugundua kumbe kuwa wamepotea lini? Wamepotea milele. Kwa sababu gani? Sababu ni zipi? Walikuwa wameanguka. Wewe inamaanisha walikuwa wamesimama, lakini wakafanya nini? Wakaanguka, wakatupilia mafundisho ya awali, wakashika mapokeo na wakamsulubisha tena mwana wa Mungu kwa nafsi zao wenyewe. Walimsulubisha tena kwa kupokea mafundisho kama vile Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu ndiyo fundisho kubwa la mafundisho yote, na lengo lake ni kukataa kafara. Sasa kama walifanya hivyo, ni sawasawa kwamba walimsulubisha mara ya pili na wakasema kwamba damu yake na iwe kwetu na hata kwa watoto wetu. Ndiyo maana baadaye katika saa ya kujaribiwa walifanya nini? Walijua kwamba wamepotea milele, na ndiyo maana watainama miguuni pa watakatifu. Sasa hapo mlango wao utakuwa ulishafungwa, na mlango wao yani kijumla, kwa sababu wengi hawana habari hizi, wanadhani kwamba bado mlango wa rehema utakuwa unaendelea kufunguliwa hata baada ya Sunday iliyokuwa imepitishwa. Yaani mlango wa rehema kwa Wasabato, na tunaposema Wasabato hii ni kijumla kwamba iwe ni GC, wale wote wanaoamini, yani wale ambao ni watunza Sabato wote, iwe hata ni wana matengenezo, mlango kijumla kirasmi unafungwa sheria ya Jumapili inapopitishwa kwa Wasabato, ili kwamba wa mataifa nao ufunguliwe uendelee, kwamba wahubiriwe nao kwa miaka 3.5. Ndicho kipindi cha kilio kikuu. Baada ya miaka 3.5 kitakachofuatia ni nini sasa? Kwamba baada ya kwamba kilio kikuu kimepelekwa na watu wamesikia haya, ujumbe umehubiriwa kuwa ushuhuda, watu wafanye maamuzi, na hapo ndipo sasa hatimaye kazi ya mlango wa rehema jumla sasa wa kanisa na ulimwengu unafungwa, na Yesu atakao hapo ndipo ataweza kusimama, na hapo ndipo Adhabu ya Mungu itaanza kumwagika. Mapigo 7 ya mwisho. Basi kama kuna watu ambao wako na kipindi kifupi sana na ambao hawajui hiki kipindi kifupi kinatamatika lini, ni wale wanaotunza Sabato. Yaani wa Sabato chini ya General Conference pamoja pia na makanisa yote, wana matengenezo makundi yote. Mlango wetu wa rehema unafungwa mapema Sunday ile inapopitishwa, na hujui inapitishwa lini. Sasa ikifungwa kwa mfano kama ni mwaka huu, unaona uko na muda gani? Muda ulionao wa kufanya maandalizi ni upi? Una muda wa kufanya maandalizi. Akili zetu za wengi bado hazipo. Yaani ndio maana Paulo anatukumbusha kwamba katika kile kitabu cha Warumi 13:11, usiku umeendelea sana, mchana unakaribia, basi yavueni matendo ya uovu. Petero wa kwanza 4:7, mwisho wa mambo yote umekaribia, rehema yako inafungwa. Ni nini unajishughulisha nacho? Mambo unajishughulisha ni mambo ya dunia ambayo hayawezi yakakusaidia. Unaweka mikakati ya miaka 10, miaka 20 ijayo, na mlango wa rehema wa kwako unafungwa mapema. Je, wewe msabato una akili? Je, wewe mwana matengenezo una akili? Amka usinziaye. Hebu kasome Waefeso 5 anzia 14. Ni wakati wa kufanya maandalizi. Muda tulio nao ni mchache mno. Mbingu zinapotutazama zinashangaa, hawa ni watu wa aina gani? Hawajui kwamba shetani yeye halali usiku wala mchana. Lakini shetani alivyo mjanja, anaendelea kutushughulisha na mambo ambayo hayana faida kwetu. Anatushughulisha tuendelee kutafuta mambo ya ulimwengu huu, tuendelee kutafutana mambo ya kupanda mbegu ya fitina ndani yetu, kusudi tukose kufanya maandalizi. Yaani kama kuna watu wako hatarini ni Wasabato, na naposema Wasabato ni wote wanaotunza siku ya Sabato. Wawe ni wale wa General Conference, wawe ni wana matengenezo wote. Mlango wa rehema unafungwa karibuni. Usidhani kwamba uko na miaka mingi ya kufanya maandalizi. Na sheria ya Jumapili inapopitishwa ni kwamba mlango wa rehema umefungwa kijumla kwa watunza Sabato. Na kama haukuwa umejiandaa, sasa inamaanisha kwamba utakuwa umefungiwa. Kama ulikuwa mwenye dhambi, kama ulikuwa ni muongo muongo, uendelee kuwa muongo muongo, kisha wengine nao wapate fursa ya kufikia ujumbe huu. Basi hapa tunakuja kuona ya kwamba wengine watakuja kugundua kumbe wamepotea baada ya kwamba mlango wa rehema umeshafungwa. Sasa hivi huenda wamelala. Wanaposikia sauti hizi wanaona kama ni makelele ambazo hazina faida, lakini watakuja kugundua baadaye kumbe wamepotea. Na hao wote wanajumuisha kama sinagogi la shetani, wanaojiita watu wa Mungu, kumbe sio watu wa Mungu. Walio wa kweli ni wale ambao siku ile ambayo haitawajilia kama mwivi, yaani maana yake hawalali, wanafanya maandalizi. Kwa mfano, matukio yanapoendelea kufanyika hapa na kule ulimwenguni, wanajua kwamba wao la muhimu kwa upande wao ni kufanya maandalizi ya kutosha. Waendelee kukazana kwamba Mungu awasaidie wakome kutenda dhambi. Huo tu ndio usalama wa kwetu, kwa sababu bila huo usalama yamaanisha kwamba mapigo yatakapokuja kuanza kumwagika, yaani wale ambao hawatakuwa na ulinzi wa Mungu vile vile watapokea mapigo hayo, na ndipo wengine wataanza kusaga meno. Licha ya kwamba walifanya kazi kuzunguka hapa na kule, lakini hawakuweza kusikia sauti ya Mungu ilikuwa inawaelekeza wapi. Kulingana na roho ya unabii, wale wanaosema kuwa wao ni Wayahudi na sio Wayahudi, kwa hakika ni wajiitao Waadventista au Waadventista wanaosema wao na ni Waadventista na kumbe sio, wamemsulubisha mwana wa Mungu tena. Hata sisi yawezekana kwa namna moja au nyingine katika matendo yetu tunaendelea kumsulubisha mwana wa Mungu katika maisha yetu ya dhambi. Mwana wa Mungu tena.
Jambo ambalo tutalichunguza katika sura nyingine tunapoendelea kuangalia hapa. Tunahitaji kuchukua tahadhari hapa. Hawa wanaojiita Waadventista sio Waadventista kulingana na Mungu. Yaani kulingana na Mungu kuna wale wanaojiita lakini sio, kumbe wao ni wajina. Filadelfia ni Waadventista wa kweli wanaopitia wakati wa taabu, saa ya majaribu. Filadelfia ni Waadventista wa kweli wanaopitia wakati wa nini? Wa taabu, na walipokea ahadi ya kwamba atawalinda. Watakatifu 144,000. Hawa wanaojiita Waadventista sio kanisa la Mungu. Hebu sikiliza hapo sasa. Hawa wanaojiita Waadventista ni kanisa la nini? La shetani au sinagogi la shetani, kwa mujibu wa roho ya unabii na Biblia yenyewe. Ufunuo 3:7-9. Hii inarejea kwa kanisa linalosema wao ni Waadventista lakini sio. Wengi wataendelea kuwaita Waadventista na wataendelea kujiita Waadventista, lakini maneno bora zaidi waliopewa yatakuwa nini? Wajiitao Waadventista, au kwa maneno mengine Waadventista wa jina. Yaani kwamba iwe ni ombi langu na lako kwamba usiwe wewe ni Mwadventista wa jina, wewe usiwe ni mwanamatengenezo wa jina, bali uwe ni mwanamatengenezo halisia, sio wa kuigiza. Wajiitao linamaanisha nini? Kwamba wana jina tu, ana jina tu, lakini amekufa kiroho. Itakuwa juu yetu kutambua kanisa hili la kawaida ni nani. Kwa kweli itakuwa muhimu sana na kwa Mungu, na kuwa Mungu anasema ni sinagogi la shetani, na hatutaki kuliita sinagogi la shetani kanisa la Mungu, wala hatutaki kuenda kwenye kanisa la shetani katika mkutano wetu unao hata katika mikutano yetu. Msifungiwe. Hebu sikiliza hapa vile maandiko ya matakatifu yanasema kwamba msifungiwe. Hii ni Wakorintho wa pili 6 kuanzia 14 hadi 18. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminiye ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguze kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Kwa mfano, unapoona viongozi wanasema wanaenda kuungana na wale ambao ni wakana Mungu, viongozi ambao ndio sauti wanaowakilisha kanisa kwa ujumla, wanaenda Vatikani kukula meza moja na mpinga Kristo, hao tutawaamini? Wawili wanaweza tembea pamoja na hawaelewani? Hapa kuna mmoja anadanganywa na si mwingine bali ni mshiriki wa kawaida. Maonyo haya yazingatiwe. Wakorintho wa pili 6:14 hadi 18. Kanisa hili la shetani linalokiri kuwa Waadventista wa Sabato ni lipi? Lakini sio. Tunaenda kuangalia hapa kwamba Mungu hajatuacha gizani juu ya jambo hili. Hakuna jambo ambalo Mungu hajalifunua. Ameyaweka yote ambayo ni ya muhimu katika wokovu wetu, hata kutambua hila za nani? Za shetani na mauongo za kwake. Kwanza tuweze kuona kanisa la Mungu ni nani.
Kisha tutaona kwamba sinagogi hili la Shetani limeelezewa kwa wazi sana. Mungu ana ujumbe kwa wale walio ndani ya kanisa hili. Mungu ana watu wake ambao wamedanganywa na ambao anasema ya kwamba watakaposikia sauti yake, yaani watafuata sauti ya mchungaji wao moja kwa moja. Hawataendelea tena kudanganywa. Uwepo wa Mungu pekee hufanyiza kanisa lake. Yaani hii ndiyo siri ya kujua kweli kanisa. Kuna watu ambao wanashindwa, wamekuwa kama wamechanganyikiwa. Je, lakini si hili ni kanisa la Mungu? Hebu sikiliza vidokezo kwamba uwepo wa Mungu pekee ndiyo hufanyiza kanisa lake. Hadi mwisho wa wakati wa nyakati, uwepo wa Roho lazima ukae na kanisa la kweli. Hiyo ni kwa mujibu wa Matendo ya Mitume, Acts of Apostles, ukurasa wa 55, Acts of Apostles page 55. Uwepo wa Mungu upo milele katika kanisa lake. Uwepo wa Mungu ni Roho wake Mtakatifu kwa mujibu wa Zaburi 139 aya 7, pia 51:11. Katika somo la kanisa la Mungu ni nini, tunakuja kuona kwamba utimilifu wake anayevijaza vyote katika vyote. Efeso 1:23, yaani utimilifu wake anavijaza vyote katika vyote kwa mujibu ama kupitia kwa Roho wake. Kwa hiyo lazima awe katikati ya watu wake kwa Roho wake Mtakatifu. Vinginevyo, bila uwepo wa Mungu sio kanisa lake. Yaani kama uwepo wa Mungu haupo, hapo hakuna kanisa la Mungu. Mathayo kwa mfano, ukisoma Mathayo 18:20, palipo wawili au watatu wamekutanika kwa jina langu, nami niko pamoja nao. Kwa njia gani? Ya Roho wake Mtakatifu. Bila uwepo wake hapo hakuna kanisa la Mungu. Haijalishi mtakuwa wengi namna gani. Pia tunajifunza kwamba sisi ni nyumba yake ya kiroho, hekalu lake takatifu. Nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Wakorinto wa pili 6:16. Uwepo wa Mungu unakaa katikati ya watu wake, yuko ndani yao. Hiki ndicho roho ya unabii husema kuhusu kanisa hili. Uwepo wa Mungu lazima uwe katikati yao ili liwe kanisa lake. Zingatia kauli ifuatayo kutoka kwa Dada White anaposema jambo hilo, akithibitisha ukweli huu. Yaani wewe usiendelee kujisumbua kwamba ukiwa na wasiwasi kwamba je, hapa nilipo ni kanisa la Mungu? Hebu sikiliza tuweze kufuatana na Biblia na roho ya unabii inasemaje, utajuaje? Kwenye Upward Look ukurasa wa 315, Upward Look 315 asema kwamba Mungu ana kanisa, sio kanisa kuu, wala sio lililoanzishwa na taifa, wala sio madhehebu mbalimbali, na ni watu wanaompenda Mungu na kuzishika amri zake. Yaani ili uweze kujua kanisa la Mungu ni nini, ni watu wanaompenda Mungu na kuzishika amri zake. Si hata wewe unajua hivyo kwamba Yohana 14:15 kwamba tutaweza kumpenda ikiwa tunazishika nini? Amri zake. Mkinipenda zishikeni nini? Amri zangu. Hao ndio wanaitwa kanisa la Mungu. Nasema ya kwamba ni watu wanaompenda Mungu na kuzishika amri zake. Walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Matthew 18:20. Alipo Kristo hata miongoni mwa wachache wanyenyekevu. Wengi wanadhani kwamba ukiwa na umati mkubwa, watu 200, watu 500, watu 1000, watu 2000, watu 3000, hapo ndipo Kwamba ni kanisa la Mungu. Unaweza kuwa na umati mkubwa, lakini uwepo wa Mungu haupo kama neno lake halizingatiwi. Itakuwa ni kazi bure. Lakini pia unaweza kuwa ni wewe peke yako, naweza kuwa mko wawili, naweza kuwa mko watatu, wachache, lakini uwepo wa Kristo ukiwa hapo, hilo ndilo kanisa la Mungu linalotambuliwa na mbingu na neno la Mungu na Biblia na roho ya unabii. Kristo, kwani uwepo wa aliye juu na mtakatifu anayekaa katika umilele peke yake unaweza kufanyiza kanisa. The Upward Look, ukurasa wa 315. Wengi wanatazama majengo kwamba ndiyo kanisa. Uongo. Kanisa ni mtu, mimi na wewe tukija pamoja, alafu tukiwa tumejengwa juu ya ukweli wa Biblia ambao ndio msingi na nini na roho ya unabii, tumejengwa kwenye mwamba, neno lake. Hilo ndilo kanisa la nani? La Mungu. Kristo anakaa katikati yao kwa Roho wake Mtakatifu. Unakuja kugundua kwamba ukisoma Matendo ya Mitume 20:28 itaendelea kukuelekeza na kukutokezea zaidi kwamba amelinunua kanisa lake kwa damu yake mwenyewe, damu ya Mungu. Roho wake Mtakatifu anadhihirika ndani yao, hekalu lake na mawe yake yaliyo hai. Bila uwepo wa Mungu katikati, siyo kanisa la Mungu tena. Laodikia, uwepo wa Mungu hauko katikati yake. Sasa sikiliza, wale wanaojivunia na hali ya Ulaodikia, hali ya uvuguvugu, kwamba sisi tuliambiwa kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo kwamba kipindi chetu ni cha Laodikia, yaani kutaonekana katika hali hiyo kwamba mambo kama hayo, lakini ni nini unadhihirisho kutoka kwa neno la Mungu na nini na roho ya unabii. Mungu ana kanisa na uwepo wa aliye juu na mtakatifu unaweza peke yake kuunda kanisa. Kanisa hili siyo jingine ila kanisa la Philadelphia, kwa sababu kanisa hili ndilo kanisa la kweli la Waadventista wa mwisho watakatifu 144,000. Ufunuo 3:9, 14:1. Kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, yaani kwamba Ibrania 12:22 hadi 23. Kanisa jingine hata hivyo limejidhihirisha katika siku hizi za mwisho. Kanisa liko katika hali ya Ulaodikia. Katika hali ya nini? Ulaodikia, yaani uvuguvugu. Uwepo wa Mungu hauko katikati yake. Hiyo ni Notebook Leaflets, ukurasa wa 99, 99, manuscript ya 166, mwaka wake ni wa 1898. Nikudokezee kidogo hapo. Ukiangalia kati ya zile ahadi ambazo kanisa la Philadelphia liliweza kuzipokea ni kwamba amemwapatia mlango ulio mbele yao uliofunguliwa na ambao hakuna angeweza kuufunga. Sikiliza hapo. Yaani kwamba mlango ulio mbele walipewa nani? Philadelphia, ambao umefunguliwa na haufanyi nini? Na haufungwi. Na ukikumbuka kipindi cha Philadelphia kimeanzia hata kule miaka ya 1970 what? 1798, samahani, 1798. Alafu kundi lingine la Laodikia inakuja kuanza miaka ya 1844. Sasa unakuja kuangalia kwamba 1844 mlango ulifunguliwa ni wa kuingia patakatifu mno, lakini ahadi hii walipewa wa Philadelphia ya kwamba tazama mlango ulio nimekupa, mlango ulio mbele uliofunguliwa. Hebu tuweze kuangalia hapo Ufunuo 3 tuanzie 7. Na kwa malaika wa kanisa lililo Philadelphia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, Yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Na yajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Uliofunguliwa wapi? Mlango uliofunguliwa mbele yake ni mlango upi? Ni mlango uliofunguliwa 1844 22nd October alipokuwa anaingia patakatifu mno. Sasa mlango ule ulifunguliwa kwa ajili ya Filadelfia, yani watakatifu sawa sawa na watakatifu 144,000. Anasema kwamba ambao hapana awezaye kuufunga, na kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. 9. Tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani wasemao kwamba ni Wayahudi. Sasa katika mlango huo bado kuna wale ambao nimekupa walio wa nini? Wa sinagogi la Shetani wasemao kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Yaani hata ukiishia hapo unaona hizo ni ahadi. Ndio maana kwamba kuna mashirika mangapi? Mawili ambayo yanaendelea hivyo mpaka lini? Kufungwa kwa rehema. Kuna wale shirika la kweli na shirika la jina. Kuna kanisa la wazaliwa wa kwanza watakatifu 144,000. Yaani sasa hapo inamaanisha kwamba hiyo inamaanishaje sasa? Wale ambao wako katika hali ya Ulaodikia lazima waweze kurejelea hali ya Filadelfia. Warejelee hali ya nini? Ya Filadelfia. Kama waweze kujitenga na hali ya uvuguvugu, wawe moto. Hao waseme wako upande gani? Wawe baridi, lakini sio katikati. Ulaodikia ni hali ambayo ni hatari mno. Haya, kwa tunasema kwamba kanisa lingine jingine hata hivyo limejidhihirisha katika siku hizi za mwisho. Kanisa liko katika hali ya Ulaodikia. Sasa dada wetu aliona kwamba liko katika hali ya nini? Ya Ulaodikia. Kipindi hicho cha Ulaodikia, ulimwengu, mambo ya Mungu, uwepo wa Mungu hauko katikati yake. Sasa nabii aliona kwamba uwepo wa Mungu haukuwa katikati yake. Kuhusu Laodikia tunaambiwa kwamba Kristo yuko nje na kanisa hili akibisha hodi. Uwepo wa Mungu haumo ndani yake. Tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Ufunuo ngapi? 3:20. Kuna wito hapa, wito upo, haujaja katika shirika lolote lililoundwa na mwanadamu, bali kwa kila mtu binafsi katika kanisa hili la Laodikia, kwamba Kristo atakaa ndani yao, sawa kabisa na wito ulio juu ya kutoshirikiana nao. Tokeni kati yao, nami nitakaa ndani yenu, asema Baba. Unaona wito ulio hapo kwamba tokeni kati ya hao walio wa hali ya Ulaodikia. Ukishatoka kati ya hao ambao hawataki kutubu, ambao wanaendelea kubaki katika hali ya uvuguvugu, ambao hawataki kuzingatia maagizo ya Mungu, yaani dhambi za kishirika zaenda kukufunga pia. Wengi najua wanajidanganya wakifikiria kwamba mimi nitatunza upande wangu. Utatunzaje upande wako? Kibinafsi waweza ukaponea, lakini kishirika nayo itakuwaje? Kishirika utafanyaje? Tokeni kati yao. Unaona, walishamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili. Nini tena kimebaki? Ikiwa uwepo wa Mungu hauko katika kanisa la Laodikia, basi kanisa la Laodikia haliwezi kuwa kanisa la Mungu.
Kwa kuwa hadi mwisho wa nyakati uwepo wa Roho unapaswa kukaa na kanisa la kweli. Matendo ya Mitume ukurasa wa 55. Ukurasa wake ni wa 55. Wayahudi wanaosema kuwa wako na hawako. Pia tunasoma kwamba hawa walikuwa waliodai kuwa Waadventista. Ellen White tena anathibitisha ukweli huu. Anasemaje? Ujumbe kwa Walaodikia unatumika kwa Waadventista wa Sabato ambao wana nuru kuu na hawajatembea katika nuru hiyo. Selected Messages Book 2 ukurasa wake ni wa 66. Volume ya pili ukurasa wake ni wa 66. Yaani walipewa nuru kubwa lakini hawatembei katika nuru hiyo. Angalia matengenezo ya afya 0 bin 0. Haihamasishi kwamba watu waweze kuzingatia sheria za afya, ujumbe wa afya, matengenezo ya Sabato, yaani sio kitu cha muhimu. Nuru kuu kubwa walizozipewa, angalia hapa sasa, ndiyo hao wanaitwa wajina. Na matengenezo ya kweli lazima tuzingatie hizo nuru zote, tuzifufue ili kwamba tuweze kusimamisha ukweli vile ambavyo ulivyokuwa. Ndiyo kazi ya matengenezo na matengenezo ya kweli, na hatuwezi kanyagilia zingine. Kwa mfano hata mafundisho ya afya lazima tuzingatie mpango wa Mungu hakika ni upi. Ndiyo manake alisema ya kwamba naye Eliya atakuja na atavirejesha vyote. Selected Messages Book 2 ukurasa wake ni wa 66. Kanisa la Mungu hutembea katika nuru kadri linavyoipokea. Yaani linavyopokea nuru linatembea katika nuru hiyo. Na ni sawasawa na kwamba kwa mfano Mungu anapokupatia nuru inamaanisha uipokee, utembee katika hiyo nuru ili kwamba aendelee kukuzidishia katika nuru zingine. Lakini ukiipuuza hauendelei kupokea. Ka ukweli fulani kanakukujia, unakataa kukaona na kukafanyia kazi, huwezi ukaendelezwa katika kweli zingine, kwa sababu utakuwa umepinga ya kwanza. Zingine utazielewaje? Mungu hawezi akakufunulia hizo zingine. Basi watu hawa wamekuwa na nuru kuu na hawakutembea ndani yake. Hawawezi kweli kuwa Waadventista wa Sabato. Wao wanajiita tu Waadventista wa Sabato, wao tena ni sinagogi la Shetani. Kuhusu hili kanisa la Laodikia, kuna shirika moja, shirika jipya lililojengwa juu ya mchanga, kama tunavyoendelea kusoma na ambavyo tumeendelea kuangalia kwamba ambalo linadai kuwa jina hili la cheo Laodikia. Utapata wachache sana ambao watapinga dai hili. Yaani ni wachache ambao wanapinga dai kwamba sisi ni Laodikia. Hawa basi kwa mfano wanajivunia kusema kwamba tunasita leo, tunasita kudai sisi ni masalio. Yaani wanasita kusema kwamba wao ni nini? Ni masalio. Lakini kwa habari ya Laodikia ni sisi peke yetu. Hakuna kundi jingine la Kikristo linaloshindana nasi kwa ajili ya fursa ya kutiliwa shaka na kutambuliwa nayo. Kudai haki za kipekee kwa Laodikia siyo sahihi kisiasa. Kwa hivyo, bila kupingwa, tumejikita katika maoni kwamba Waadventista wa Sabato ndilo kundi pekee linalofikiriwa katika dhana ya ufufuo, ya ufunuo ya msamiati huo. Hiyo ni kutokana na kitabu maandiko ya Adventist Review, Agosti 28 mwaka 2008, ukurasa wake ni wa 5. Yaani najivunia kuwa wana Laodikia. Laodikia ni hali mbaya kabisa ya kiroho, hali ya kujiona kwamba ni tajiri, kumbe ni maskini. Tajiri ukweli nao, kumbe mbingu inapoangalia kombe inaona kwamba ni maskini.
Wajenzi hao walienda kujenga shirika lao jipya wenye msingi wao wenyewe, yani bandia. Akaniambia wanakwenda kumjengea nyumba katika nchi ya Shinari, tena ikiisha kutengenezwa atawekwa huko mahali pake mwenyewe. Zekaria 5:11. Hili ni baraza kuu lile ambalo linapatikana kwenye kitabu cha Ezekieli. Wengine wameamini kwamba Laodikia itaokolewa. Je, itaokolewa? Je, Laodikia itaokolewa? Mungu hasemi nitakutapika utoke katika kinywa changu. Anasema hivyo kwenye Ufunuo 3:16 kwamba Mungu anasema nitakutapika utoke katika kinywa changu. Anapokutapika hajakuokoa. Hivyo ni sawasawa na kwamba Laodikia kama hawatafanya mabadiliko hawaokolewi. Na Laodikia hakika ni sawasawa na wanawali wapumbavu. Unaposoma kitabu cha ukiangalia Mathayo 25, wanawali wapumbavu katika mfano uliotolewa wa Yesu katika Mathayo sura yake ni 25, tunakuja kuona kwamba wanawali wapumbavu hawakuweza kuingia kwenye karamu ya harusi, bali walifungiwa. Walipokuja walikuta kwamba mlango umefungwa. Unajua mlango umefungwa, yaani mlango wa rehema unafungwa wanapogutuka. Sasa hivi ni kama yani tuko kipindi kile cha usiku na sauti zinaendelea kusikika kwamba fanyeni hivi, fanyeni hivi. Wengine wanapokuja kugutuka wanagundua kumbe hawana mafuta, hawana Roho Mtakatifu, hawana zawadi ya juu kabisa ambayo mbingu zingeweza kuitoa. Hapo ndipo watagundua kumbe hawana mafuta, na wataanza kuwaambia wale wanawali wenye busara, kumbe tugawie mafuta kidogo. Lakini inashindikana kwamba huwezi ukapokea Roho Mtakatifu kutoka kwa mwingine. Ni mtu binafsi atafute mwenyewe, anunue mwenyewe kwa Yesu moja kwa moja. Sasa walienda kununua, waliporudi hatujui hata kama walipata. Waliporudi walikuta kwamba mlango umeshafungwa. Sasa kuna wengi watakuja kugundua kumbe mlango umeshafungwa, na ndio wanaenda kutafuta nini? Wanarudi kama wamechelewa. Kwa hivyo hapa tunakuja kuona ya kwamba anasema hali ya kanisa iliyowakilishwa na wanawali wapumbavu pia inasemwa kama hali ya Laodikia. Review and Herald, Agosti ya mwaka 1890. Wanawali wapumbavu wanagundua mwishoni kwamba wamepotea, na watu wanakuja kugundua baadaye kwamba wamefanya nini? Wamepotea. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Alafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Mathayo 25 kuanzia 10 hadi 12. Itakuwa siku ya kuogofya sana Walaodikia watakapojua kwamba wamechelewa sana. Mungu atusaidie sana uweze kugundua kwamba kama kuna wakati wa kununua mafuta ni sasa hivi. Inunue dhahabu iliyosafishwa kwake anayeiuza wakati huu, ili kwamba unabii huu usije ukatimia ukiwa ni wa kundi la mpumbavu. Wito mkuu unatolewa kwenye kitabu cha Ufunuo 18:1 hadi 4. Tokeni kwake enyi watu wangu. Hali ya Ulaodikia ni hali ambayo ni ya kutisha sana. Kuna mashirika mawili, shirika la Mungu na shirika la nini? La shetani, sinagogi la shetani. Wale wanaojiita watu wa Mungu, kumbe sio watu wa Mungu halisia, ni wale wanaozingatia maagizo ya Mungu, wanaishi kwa mujibu wa Biblia na roho ya unabii. Wanatii sheria za Mungu, wanatii sauti ya Mungu. Ujumbe wa kanisa la Laodikia unafaa kwa kanisa la wakati huu. Nitakuja kwako upesi na kukiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Onyo hili litaendelea kupingwa hata lini? Je, litapuuzwa hata lini? Kinara chako katika mahali pake kitaondolewa ikiwa hautatubu. Umeendelea kusikia jumbe kila mara, umeendelea kusikia kwamba fanyeni matengenezo, umeendelea kusikia kwamba hali sio nzuri, rekebisha hapa na kule, lakini bado umeendelea katika hali hiyo ya Ulaodikia. Je, utaokolewa? Utaendelea kukanyaga kuwili huko ulimwenguni, huko mambo ya Mungu, mambo ya ulimwengu, mambo ya na mambo ya Mungu. Je, hapo itakuwa namna gani? Huo ni uvuguvugu, utatapikwa. Hebu na hali hii isiweze kuwa kwetu. Kunapaswa kuwa katika makanisa udhihirisho wa ajabu wa uwezo wa Mungu, lakini hautawagusa wale ambao hawajajinyenyekeza mbele za Bwana na kuifungua milango ya moyo kwa maungamo na toba. Katika udhihirisho wa uweza huo ambao unaiangazia dunia kwa utukufu wa Mungu, wataona kitu tu ambacho katika upofu wao wanafikiri ni hatari, kitu ambacho kitaamsha hofu zao na watajiweka imara kukipinga, kwa sababu Bwana hafanyi kazi kulingana na mawazo na matarajio yao. Wataipinga kazi. Ni sawasawa na kwamba kuna watu wanatarajia kwamba wanasema ikiwa kuna nuru mpya, wanatarajia iweze kutoka kwa viongozi wale waheshimiwa wa ngazi za juu, Mungu akazungumze na wao, waletee washiriki nuru. Yaani hiyo itakuwa ni kinyume cha matarajio ya wengi. Mungu atatumia njia ambazo ni kinyume na matarajio ya wengi. Mungu atajidhihirisha kupitia kwa watu ambao wataweza kuwa wanyenyekevu na ambao yeye mwenyewe atawachagua kumaliza kazi yake. Mwanadamu hawezi fanya dictation, hawezi kumlazimisha Mungu kwamba tumia njia hii. Mungu atatumia njia zake anazozijua mwenyewe kufikia watu wake wale waaminifu, na hata kufikiwa na kweli kadri ambavyo zinavyozidi kusonga ama zinavyozidi kufunuliwa. Chukua mfano wakati wa kuzaliwa kwa kwanza kwa Yesu, wale viongozi wa Mafarisayo hawakuwa na habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Malaika walikuwa wanapita pita ulimwengu kuangalia ikiwa kuna ishara ya kusubiria tendo kubwa, kwa sababu mambo ya kuja kwa Yesu kwa mara ya kwanza kulikuwa kumeandikwa, kumetabiriwa kila kitu. Lakini wale viongozi kumbe walienda wakasahau, wakalala, wakaanza kuimba amani amani, wakaendelea kupanga mipango ya kwao ya kila kitu, mambo ya kujinufaisha, wakasahau kuzingatia tukio la kuzaliwa kuja kwa Yesu kwa mara ya kwanza hapo ulimwenguni. Ila waliobahatika kujua habari hizo ni wale wachungaji waliokuwa wanalisha mifugo, na kwa sababu hiyo walikuwa wanaendelea kuangazia swala la kuzaliwa kwa Mwokozi. Walikuwa wanajishughulisha na swala hilo. Hao ndio waliweza kufunuliwa na kupashwa habari. Na ndivyo itakavyokuwa hata siku za mwisho, kuja kwa mara ya pili kwa Yesu, hata mambo ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Ni wale tu ambao wanajishughulisha na habari hizi na ambao wanaendelea kuweka bidii katika kutafuta kweli, hao ndio watapashwa na watafunuliwa mambo haya. Lakini wengine Ambao hawana bidii katika hali hiyo wataachwa na watapitwa na mambo mengine, watakutikana kama hawajajiandaa. Ni jambo la hatari sana. Hayo mambo unaweza ukayapata kwenye kitabu cha Review and Herald Extra December 23 mwaka 1890, 1890 December 23. Mtazamaji, ukweli ni kwamba ujithibitishe umesimama upande gani. Hali ya Ulaodikia ni hali mbaya na hali ya hatari kabisa. Kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakakupita ikiwa hauko makini. Utakuwa umetembea mbele, umemtangulia Kristo, ukasahau kusikia sauti yake anakuelekeza wapi, na mwishowe utakuwa umegonga mwamba, utakuwa umeambulia patupu. Usiwe miongoni ambao watakuja kusaga meno na kulia kwa uchungu. Kwa nini ulichukua muda mrefu na muda mwingi na nguvu nyingi kutetea mambo ambayo haukuwa ama ulikuwa unafikiria kwamba unafanya kazi kwa ajili ya mbingu, kumbe ulikuwa unafanya kazi ya shetani. Hakikisha kwamba uwepo wa Mungu upo kwa kile ambacho unakifanya. Jithibitisheni kwamba uko katika imani. Lazima tuweze kurejelea uzoefu, yaani kanisa ambalo ni shirika la Mungu. Hilo ni kanisa, ni jeshi la watakatifu 144,000. Watakatifu 144,000 ni sawasawa na Filadelfia, ni sawasawa na kanisa la wazaliwa wa kwanza. Kitabu cha Ibrania 12 kuanzia 22 hadi 24. Sawasawa na Ufunuo 14:1 hadi 5. Na ambao ndio wanatiwa muhuri, na wanapomaliza kutiwa muhuri inamaanisha kwamba bila shaka sasa hapo hata kufungwa kwa mlango wa rehema kwa wa Sabato kwa jumla unafungwa. Je, yawezekana wewe ni mmoja wa wale ambao watabahatika kuingia kwenye watakatifu 144,000 na bado unachelewesha shughuli nzima? Jitahidi, tafuta kujua mapenzi ya Mungu ni nini kwako, unachokiamini ni nini. Watakatifu 144,000 watajua kweli zote, ikiwemo ni pamoja na kafara ya upendo mkubwa ambayo mbingu imetoa au imefanya, imedhihirisha kwetu. Na huo ndio ujumbe wa kilio kikuu unaomaliza kazi. Na imeanza kwa Wasabato, nyumba ya Yuda, kabla haijaendelea kwa upande mwingine. Wakati ndio sasa, muda ndio huu, hatuna muda mwingine zaidi ambao umesalia isipokuwa wakati huu. Basi jitathmini uweze kujua umesimama wapi. Wewe umesimama upande gani? Wewe ni Laodikia, haijalishi hata uko kwenye matengenezo. Unaweza kuwa uko matengenezoni lakini bado unahesabiwa kwamba wewe ni shirika la Laodikia. Laodikia hakuna kushinda dhambi, kwa sababu uwepo wa Mungu haupo. Uwepo wa Mungu tu kwa njia ya Roho Mtakatifu ndio unaweza kukusaidia ushinde dhambi. Mashirika ni mawili. Mungu aweze kutusaidia tuweze kuzingatia mambo haya, ni ya muhimu sana. Basi naomba tuweze kupiga magoti tuombe kwa ajili ya kumaliza shughuli hii.
Na Mungu azidi kujidhihirisha kwako mtazamaji, ajidhihirishe kwetu, aendelee kutuongoza katika kweli zote. Kuna mengi ambayo tunafaa kujifunza, muda ni mchache na kuna mambo mengi. Basi tuweze kuomba. Baba wetu, tunakushukuru, asante kwa sababu umekuwa nasi tangu tulipoanza hadi mwisho. Jina lako liinuliwe, upewe sifa kwa maana unastahili. Bariki mtazamaji, uendelee kutulinda na kutuunganisha na kamba za pendo lako kadri uonavyo ni vema, na utuandae kwa ajili ya ujio wako kwa mara ya pili. Saidia kila mmoja wetu endelea kusikia sauti yako, na maneno haya, mafundisho haya yapate nafasi katika mioyo ya watoto wako. Roho wako Mtakatifu akiwa ni kiongozi wetu, nao malaika watakatifu wakituhudumia. Ni katika jina la Kristo Yesu tumeomba na hata kuamini. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyeshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.